Dozen Selection.
Yo, what's up Bongo Tanzania, mimi ni JP, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kile manoma yani, au sio bana? Asante kwa kuendelea kutuamini, kutupa nafasi zaidi kila siku, kwa kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow kupitia Instagram page yetu kama Dozen Selection, au sio bana? Leo niko na Rapper Tozzy, ana ngoma yake mpya iko mjini inaitwa Allow Me na sio mbaya. Nikukutambulisha leo kupitia Dozen Selection kipaji kipya kabisa, au sio bana? Rapper Tozzy, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje brother?
Mzuka sana.
Mzuka sana.
Watanzania wanakuona kwa mara ya kwanza hapa, alafu tunapokutambulisha unaitwa Rapper Tozzy. Kuna Rapper Tozzy, hili inamaanisha nini hapa? Ni kwamba rapa fani elfu Tozzy. Huoni kama watu wa marapa wanakuwa wagumu?
Unajua Rapatozzy bana inatokana na style ambazo wanazifanya pia. Kabla sija Rapatozzy nilikuwa na brother yangu mmoja alikuwa ananishauri sana niwe na rap style fulani. Nilikuwa nachana mistari fulani migumu way back. So nikampata brother akaniambia una kitu fulani noma sana mdogo wangu. Inabidi ubadilike uwe Tozzy, yani badilika. So nikawa namsikiza sana yule brother yangu anaitwa Fred Swag by the way. So baada ya kumsikiliza sikiliza, so nikaona ile siku hiyo akaja kunisikiliza nilivyofanya kuna kitu. Akaniambia basi kuanzia leo Rapatozzy. So nika feel blessed, nikaona ni jina moja ambalo hata mabrother wengine nikamwambia bwana mimi naitwa Rapatozzy. Rapatozzy kwa nini? Kwa sababu hivi na hivi na hivi. So nikaona ni icon ambayo imekubali katika yeah.
Okay. Sawa. Umeingia kwenye muziki wa hip hop kibongo bongo, sio? Na ngoma yako mpya inaitwa Allow Me. Hebu nipe utofauti tu, wabongo wakasikilize kazi yako. Wakasikilize kwa sababu zipi ambazo zitawafanya waone utofauti wa Rapper Tozzy, msanii mpya kwenye muziki wa rap kibongo bongo.
Yeah, bana, utofauti wa Allow Me katika hii game nimechana sana kwenye beat ambayo probably marapa wengi wanakuwa wachani kwenye beat kama zile. Beat fulani ukisikiza kama afro fulani kama, so nimechana kwenye beat aina ile. So kila siku tu tunaenda like, cha, cha, tunajua. So nimeamua kufanya kwa kitofauti. Nimefanya kwa kitofauti pia. Nashukuru pia ndugu yangu Jomale Boy Chela amefanya bonge la chorus, so ni kitu fulani kina sound good. Naamini kama watu wakiipa nafasi nyimbo kuisikiliza inaweza ikaenda mbali kidogo pushing yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuingia kwenye muziki wewe ni kwa ajili ya kufanya biashara au kufanya tu kuonekana?
Dai bana, sikuwahi kufikiria kufanya mziki for leisure nionekane tu. Lakini mwanzo kipaji unavyokigundua huwezi kuwaza kwamba mbeleni utakuja kuwa kufanya hivi. So kadri unavyozidi kwenda unaanza kuona kwamba wenzangu wanafanya na wanapata na wanapata shows, wana move, wanaishi maisha yao kwa ajili ya mziki. So na mimi pia nikaamini kwamba naweza nikafanya. Kwa nini mtu fulani anafanya na anafanikiwa na naona. So unajifunza kitu kupitia mtu. Kama anafanya makosa unajifunza kupitia makosa yake pia ujirekebishe. Na kama anafanya vizuri unajifunza pia kupitia mazuri aliyofanya uendelee kumove pia.
Okay.
So naamini kama mziki mimi sifanyi for leisure, nafanya kwa ajili ya kujikimu baadaye maisha yangu, na wazazi inabidi waje feel proud na mimi, na ndugu zangu inabidi waje feel proud na mimi siku moja kwamba mziki unatutoa kwenye sehemu moja kwenda nyingine bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko mtaani kwa muda gani mpaka sasa hivi kwenye kujitafuta hapa ili tubalie mpaka tunapata kazi ya kwanza?
Yaani kujitafuta, sijakuelewa kujitafuta.
Mtaani una muda gani ile kuhaso nini, kutafuta nafasi mpaka sasa hivi una ngoma mpya nini?
Dai bana bro, it's been a long time bro. Muda mrefu sana.
Miaka 20 hivi.
So kwa umri wangu mimi ni mdogo, siwezi kusema kwamba ni miaka 20, lakini nahesabu kama kuanzia miaka 5 nyuma 6 hapa katikati mimi na miaka 6 nyuma nilikuwa naamini kwamba siku moja nitafanya mziki fulani nitaonekana. Lakini nilikuwa na hustle. Sometimes nilikuwa na hustle mikoani. Mimi ni mtu wa Singida, nimekuwa sana kule. Nimesoma kule pia. Nimehustle kule, hustle zangu nyingi. Unajua movement za mkoani sometimes. Nikaja huku, familia yangu nyingine iko huku pia. So nikija huku pia na hustle. Lakini mpaka nakuja kufikia stage nafanya project yangu ya kwanza ambayo naamini na shoot video na nikashoot. So ni njia moja ambayo naamini ni mafanikio machache niliyopata.
Okay.
Ya mafanikio machache ni movement moja nimepiga.
Okay, sasa ni miaka 5 ni mingi sana. Nini ambacho kilikuwa kinakuchelewesha hapa? Ni watu wanakubania sana ama ni wewe kukosa connection ya maana?
Hapana, siamini kama ni watu kunibania, lakini mimi naamini kama nafasi. Unajua Mungu akiamua kukupa nafasi, anaweza akaamua kukupa nafasi muda wote. Hata kama ikipita miaka 10, lakini hata kama ikipita miaka 5 mingapi. So tunaona kuna watu wana hustle, mfano nani Majant kina Burna Boy wamehustle, wameanza kufanya muziki way back, lakini mafanikio ya muziki ukianza kuhesabu wameanza kupata ni juzi tu ambao ndo hii worldwide, lakini So naamini kama muda ukifika mambo yote yanakuwa sawa. Na muda kama utakuwa bado hujafika, everything kwamba inakuwa haviwezi kwenda.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo kwenye miaka 5 humu ndani ndugu yangu bana, mimi nilipita sana. Nilipita pale YouTube kutazama tazama nini harakati za Rapatozzy, kumfuatilia zaidi. Kumbe ulipita BSS mzee wangu.
Yeah, nilipita BSS. BSS pia nashukuru platform ya BSS ndio imefanya kidogo nimejulikana julikana kwa baadhi ya watu.
Kwani uliishia hatua gani?
Yeah, Bongo Star Search pale nakumbuka nilienda nilifanya audition. Nilipofanya audition nikapita.
Okay.
Yeah, ile iliyopita ile. Nilifanya audition nikapita. So nilipopita tukabaki watu kama 40 hivi, tukaambiwa tu return kesho. So kesho yake tukafanya audition nyingine ambayo ilikuwa ya kuchuja watu ambao wataenda kambi. Ile ilikuwa bad luck, lakini niliamini kwamba ni miongoni mwa ushindi kwa sababu watu ni wengi. Nimepata nafasi kama hivyo. Japokuwa nilishia pale, so nikasema inabidi nifanye mambo mengine tena.
Okay, sasa utarudi tena BSS kushiriki?
Kwa sasa hivi seriously.
Nakata tamaa tayari au unaona kwamba huko sio sehemu yangu kwanza?
Hapana, sio kama nikata tamaa. So unajua ni uamuzi sometimes. So ni kama sio ni sehemu sahihi, sio sehemu sahihi, lakini naamini kama imenivusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So katika hii sehemu nyingine nataka nikazie sana.
Okay.
Nikazie sana. Sasa hivi nategemea tu nifanye ngoma, nifanye kazi, so sitegemei tena kwenda Bongo Star Search for real. Yeah.
Hapa kibongo bongo kuna kitu gani ambacho unakiona kina miss kwenye muziki wa rap ambacho Rapatozzy anatamani akifanya?
Yeah, ebana, kwenye muziki wa rap bongo kitu ambacho kina miss mimi naona ni muziki, ni ngoma za content. Ngoma fulani utofauti. Mimi napenda rapper, kama nikisikiliza rap ya mtu fulani anachana content fulani, labda anazungumzia kitu fulani, afa anakizungumzia deep. Kuna furaha, labda kuna kitu fulani anachekesha, kuna kitu fulani unaona sana anahuzunisha, kuna kitu fulani. So na miss vitu kama vile. Mimi sipendi tu, si feel poa kama mtu anachana tu ile. Unajua kuna zile rap bwana, mtu ana ile mara mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi. So mimi napenda sana mtu anayechana content.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye unamwangalia kwenye muziki wa rap toka muda mrefu na haso nini?
Yeah, wapo my brother, siwezi kudanganya, wapo my brother ambao wanakuwa inspired na mimi. Naangalia pia najifunza vitu kupitia kwao.
Okay.
Yeah.
Hebu nitajie watano wakongwe ambao ma brother.
My brother wa Kongo ambao nawafuatilia na nawasikiliza. Wa kwanza ni first of all mimi namuweka Baisa Biz Babylon, Mr Blue.
Hivi Baisa kwa nini yeye? Baisa unajua watu wengi sana wanamwangalia yeye, hasa vijana wa sasa hivi. Unahisi ana nini cha tofauti?
Tofauti wa Baisa kwanza mimi namuona ni brother ambaye ana maintain. Ana maintain afu apotezi ile test yake ya flow. Ni mtu mmoja noma sana yani. Na hata ukichunguza kwamba collab nyingi watu wengi sana ukiwapa marapa wengine wanamchagua sana Baisa kwa sababu Baisa ni mtu mmoja noma sana. Ukimpa mdundo kubeng anadondoka. Baisa ana rap mpaka kwenye masingeli bro. Yeah, mpaka kwenye masingeli ana rap no.
Okay.
Yeah.
Wewe muziki wa design gani uweze kufanya? Kwa sababu tunashuhudia kuna wasanii baadhi wanafanya muziki wa hip hop, baadaye unasikia tukatoa goma la singeli huko. Umeona? Baadaye pia akafanya kaanza kuimba kabisa yani. Wewe una tutegemea utakuja kubadilika badilika au utakuwa kwenye style yako moja ya kurap?
Yeah, unajua huwezi kusema kitu ambacho kitatokea mbele. For real. Lakini mziki ni kitu fulani ambacho mimi nakionaga kama kinyonga. Unaweza ukaenda mkaona style ya kubang sasa hivi ndio inasumbua, lakini ikaja style moja noma, mkaamua kweli mkaifanya ili mpate hela, kwa sababu unafanya kitu ili uende. Yeah. So endapo itatokea kutakuwa kuna kitu ambacho kitanifanya mimi nipate hela, niuze mziki wangu. Nikikifanya hivyo nitauza mziki, so inabidi nikifanye.
Okay.
Yeah, inabidi nikifanye.
Hivi marapa sasa hivi wenye umri size ya kwako, unajua wapo wengine ambao tayari washatoboa. Kuna kitu ambacho wanakifanya afu kinakuboa sana.
For real sifuatilii sana marapa wa Bongo. Yaani sifuatilii, sina muda wa kumfuatilia mtu sana deep. Yeah, me I'm keeping busy kwenye mambo yangu. Nikiandika tu mziki wangu mzuri ambao naamini huu naweza nikaufanya watu wakaupenda, nakuwa nimemaliza. Sinaga muda wa kumfuatilia mtu kwamba huyu sijui ana roll hivi, anafanya hivi. So sometimes nikisikiza tu nyimbo yake nasema kafanya poa, kafanya poa, kafanya vizuri, au hapa hivi na hivi, so inaishiaga hapo. Sinaga muda wa kumfuatilia mtu sana.
Kwa hiyo usifuatilie ili uweze kujifunza mengi zaidi, au ndo kwamba Rapatozzy anajikubalia kama yeye?
Unajua umeniambia kwenye umri wangu. Mimi nafuatilia, nimekwambia nafuatilia, lakini nafuatilia mabrother kama kina Biz Babylon bro. Namfuatilia mtu kama Mwana FA.
Namfuatilia mtu kama Professor J. Yeah, my brother like that, namfuatilia my brother. Mtu kama Fid Q, Farid Kubanda.
Okay.
Ndio watu ambao ukiniambia nawafuatilia my brother kama yeah.
Okay. Sasa kama kuna kavita fulani katakuja baadaye nikiona Rapatozzy anafanya vizuri kwenye muziki. Au inakuwa vipi?
Siamini kama itakuwa ni vita kwa sababu naamini kwamba mafanikio yangu mimi nitakuwa nimeyafanya kama mafanikio yangu, lakini kama mtu ataamini kama ni vita ataamini kama yeye, lakini mimi nafanya for my own purpose na my own goal kwamba siku moja nifike sehemu fulani watu waniamini, waamini kwamba bana kuna dogo anaitwa Rapatozzy anafanya hivi na hivi, so iwe hivyo tu. Siamini kama itakuwa ni vita.
Okay.
Yeah, siamini.
Sasa una push vipi muziki wako? Uko peke yako au kuna washikaji pia ambao mko nao au management unajaribu kutafuta connection, iko vipi?
Bana muziki wangu mimi na upushi kwanza nipo na watu behind. Sipo peke yangu, nipo na watu ambao wameamua kunisupport. Nipo na brother yangu mmoja anaitwa Saijo. Saijo ni DJ Saijo. Ni mtu ambaye ananisupport. Nipo na watu wengine tofauti, my brothers kina Aba wananisupport pia, na nathamini mchango wao. Kina Jaiva Striker. So ni watu tofauti tofauti wananisupport. So naamini kupitia support yao siku moja nitakuja kufanya kitu kikubwa.
Okay. Umemtaja Aba. Aba pia na lebo yake Aba Music. Na Jaiva pia humo ndani, familia ya Aba Music naona ndo uko nayo karibu zaidi. Nitegemea utasainiwa kwenye Aba Music kwa sababu nikipiga story na Aba ananiambia nafasi bado zipo.
Yeah. Bana, kwanza ni kitu cha ajabu. Ni kitu cha ajabu kwamba brother ni mabrother ambao wako tofauti sana, wana moyo mmoja wa tofauti sana. Wanathamini, ni watu ambao wakikiona kipaji, wakikuona labda nidhamu yako, wanathamini, hawana muda wa kusemaga ile kumnani, kumuisolate mtu labda vipi, hamna. Mimi pale Aba Music ni label pia, ni label, lakini sometimes nakuwepo pale.
Okay.
Yeah, wananishauri. Na sio peke yangu, wasanii wengi, siwezi kusema kwamba ni mimi peke yangu bro. Wasanii wengi tunakuwepo pale, tunakuwa tunajifunza vitu kupitia mabrother, kwa sababu ukikaa na watu kama wale unaongeza vitu vingi. Unajifunza kwamba kumbe ili nifike hapa inabidi nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. So tofauti na nikiwa na labda na gang lingine ambalo naliona kwamba haliwezi kunifikisha popote, natulia na chill kwa mabrother kama wale, najifunza vitu.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa washikaji ambao unawafahamu vizuri kabisa na huwa wanakataa kipaji chako, yaani unasikia huyu sio kawaida sana huyu. Ah, huyu mimi simkubali. Utajaribu kuonesha vipi kwamba wewe ni mkali?
Kama mtu kashafikia stage na amenisikia ninavyofanya na anasimamiwa kawaida. Unajua sometimes, unajua binadamu wote wapo sawa. Siwezi nikamlaumu labda. Siwezi nikamlaumu kwamba kwa nini anikubali? Kwa nini anikubali? So kwa sababu mimi mwenyewe najua kabisa kuna mtu anafanya na simkubali. Mimi mwenyewe. So naona kabisa kwamba hata yeye ana tatizo.
Okay.
Ni fikra yake kwamba huyu katika upande wake huwezi jua, ndio maana kuna dedication. Kuna mtu anapenda sana singeli, kuna mtu anapenda sana kwaya. So unaweza kumfuata mwimba kwaya leo ukamwambia msikize Rapatozzy vizuri, unaonaje anavodondoka na midundo? Anakwambia mimi bwana umo. So huwezi kaingilia maamuzi ya mtu. Decision ya mtu ni decision ya mtu.
Okay, sasa unasema kwa nini pia kuna mtu ambaye yani kuna watu pia ambao hawakubali kabisa, au sio? Alafu unajua nyinyi marapa ambao mnaanza muziki sasa hivi, yani na ngoma zenu moja nini, huwa ni wa kweli sana. Hivi ni rapa gani ambao mkubali?
Kwa kweli mimi sina muda wa kumention mtu kwamba simkubali mtu fulani. Hapana.
Unaona kama anapewa ya time kubwa sana alafu kama kawaida huyu.
Lakini hapana, haipo hivyo. Haipo hivyo. Na sijataja kwamba mtu namchukia ni ana airtime au hana. So na naposema simkubali sio kama simkubali kwa sababu ndo namchukia au labda hivi. Hamna, simaanishi hivyo. Ila namaanisha tu kwamba mtu anafanya kitu lakini unaona kabisa this is normal. Yeah, hii ni this is normal au this is yeah.
Kawaida.
Unajua, unaona kabisa kwamba ni mtu fulani unaamini anafanya kitu fulani na anaenda, lakini unaona ni normal, ni normal. Yeah.
Banangu tumepiga story nyingi sana Rapatozzy na fit tuweze kumaliza, au sio? Hivi ukipata hela, napendaga hili swali ninauliza watu wengi sana. Hivi ukipata hela hutaki kufanya nini? Tabia gani ambazo hutaki kuzifanya kabisa? Ukiwa maarufu zaidi na pesa kibao, tunamwona Rapatozzy anamiliki mandinga makali, hivyo.
Bana, mi nikipata hela au nikifanikiwa siku moja, Sipendi marafiki zangu na ndugu zangu wajutie kwa nini walikuwa marafiki zangu. Unajua, na feel proud kukutana na mtu ambaye labda nilistudy naye, ananipigia simu ananiambia, "Rapatozzy, Rapatozzy, nimeona kitu chako fulani hivi na hivi na hivi na hivi, noma sana." So nathamini sana katika watu. So nikipata hela inabidi niwathamini watu pia, mama yangu, ndugu zangu. Nikipata hela kwa mfano, afu nije nisikie labda ndugu zangu wanasema, "Ah, sasa hivi unaona imekuwa hivyo, ndo maana sasa hivi hatutafuti, ndo maana sasa hivi hivi, ndo maana sasa hivi tukimpigia simu apokei." So sitaki nije kuwa hivyo. Yeah.
Sawa bana. Tumalize mzee wangu, tuwaelekeze Watanzania. Ngoma yako mpya wanaipata wapi? Hivyo.
E bana, mimi bwana, ngoma yangu mpya Rap Billionaire Rapatozzy, ngoma yangu mpya Allow Me nimemshirikisha Jomale. Ngoma yangu mimi inapatikana katika Audiomack na platform zingine. So Audiomack unaipata ngoma yangu, YouTube pale ukiandika Rapatozzy Allow Me, ngoma inakuja pale jamani, tuka subscribe, tuka like channel yetu pia, channel letu la Dozen Selection tuka like pia, tu subscribe. So everything gonna be alright. Allow Me is out.